Tutachukua pale kesho, tutaenda kwa kutambua mwili, kwa sababu mwili hatujautambua bado uko hospitali. Kwa hiyo kesho tutaenda na mwandika mashtaka, tutautambua, tutamwita privacy investigation wetu ambaye mtu mchunguzaji wetu ule mwili aweza kuupiga picha na kuchukua vielelezo kwamba kitu gani kilichomuua ndugu yetu. Umeona, kwa sababu alipigwa inavyosemekana. Kwa hiyo sehemu alizopigwa mikono, watu waliomshika katika ugomvi nini, kwa hiyo watu wote ile vichukuliwe fingerprint, mwisho wa siku zifanyiwe kazi. Ikishakamilika doketi lipelekwe mahakamani, wale mabwana wanaenda wakajibu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Muumba iwe pamoja nasi. Naam, ndugu zangu, kwa jina naitwa Chichi Francis, maarufu Kiongozi Chichi. Natokea katika jimbo la Cape Town nchini Afrika Kusini, kwenye chama cha Watanzania waishio in Cape Town, Tanzania Association in Cape Town TAC, tukiwa chini ya TACOSA, Tanzania Community in South Africa, TACOSA, ikiongozwa na mwenyekiti Bwana Abdul Kondo. TACOSA ni South Africa nzima, chama cha Watanzania. Chama chetu, vyama vyetu hivi vidogo vidogo hivi TAC si nini viko chini ya mwamvuli wa TACOSA. TACOSA ni diaspora, yani ni muungano wa Tanzania wote South Africa nzima, ukiangia huko mwanzo mpaka mwisho wa South Africa inaitwa TACOSA, ndio tuko chini ya TACOSA. Sisi kama wajumbe tulioteuliwa kufuatilia swala la ndugu yetu Bwana Cleo na Isakwisa na nani mwingine yule Mudi sijui alofariki Bellville, kwa sababu kuna ndugu zetu watatu wamefariki kwenye mikono ya serikali kama mlivyosikia kinachoendelea huko. Kwa hiyo sisi kama viongozi wasimamizi tunamshukuru Mungu mpaka hivi sasa tulipofikia sio padogo. Kazi tumeifanya ni kubwa sana, lakini tunaendelea kupambana ili mradi mpaka haki ipatikane, kwa sababu ili swala ndio liwe la mwanzo na liwe la mwisho. Unaona bwana, kwa sababu serikali ya wa polisi hawa wa South Africa kama huwezi kuongea hivi, umeona wanachukua sana nani. Sasa isitoshe ni hawa watu wapya wapya wanaotoka mafunzoni wanaokuja ambao hawajui watu tume struggle vipi kuisaidia nchi. Umeona eh? Wao wakiona wanaona kama vile watu wamekimbia njaa, wamekimbia matatizo, wamekimbia sijui hakuna nini nyumbani, vitu kama hivyo. Kumbe watu tumekuja kwa ajili ya kuja kupokea fadhila. Tumekuja kuja kupokea fadhila zetu tulizowasaidia sisi hapa. Tumetoa damu sisi mashuleni, tumeimba, umeona, tumechangia pesa kila wanapochanga, tumeuza mifagio kuchangia hapa jamaa wapate huru, umeona bwana. Tunatoa damu zinaletwa hospitali. Kwa hiyo ndugu zetu wachache hawa vijana wa mwaka 2000 sio 2005, hawa ndio wakiingia serikalini wanakuwa na kitu ambacho hawaelewi historia, na ndio maana wenyewe wakubwa wamekaa wametulia. Umeona, wenyewe wakubwa wamekaa kwenye viti wametulia, wanaona hawa nyinyi hamuelewi jinsi wanavyotubeba hawa watu. Mpaka leo mapasipoti yao sisi tunayo. Umeona bwana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tuliamka asubuhi leo na jopo tukaenda Milnerton hapo kufuatilia kuweza kujua kesi utaratibu unaenda vipi. Tukamkuta na mwandika mashtaka akatuelezea hali halisi ilivyokuwa, akatugea kesi namba na nini na nini. Umeona bwana, kweli ndugu yetu ameuawa, footage inaonyesha. Kwa hiyo pale tukatushamaliza vitu vyote viko kwenye mstari. Tutachukua pale kesho, tutaenda kwa kutambua mwili, kwa sababu mwili hatujautambua bado uko hospitali. Kwa hiyo kesho tutaenda na mwandika mashtaka, tutautambua, tutamwita privacy investigation wetu ambaye mtu mchunguzaji wetu ule mwili aweza kuupiga picha na kuchukua vielelezo kwamba kitu gani kilichomuua ndugu yetu. Umeona, kwa sababu alipigwa inavyosemekana. Kwa hiyo sehemu alizopigwa mikono, watu waliomshika katika ugomvi nini, kwa hiyo watu wote ile vichukuliwe fingerprint, mwisho wa siku zifanyiwe kazi. Ikishakamilika doketi lipelekwe mahakamani, wale mabwana wanaenda wakajibu. Lingine tulivyotoka pale Brooklyn, Milnerton, tukaenda Mowbray kwa ndugu yetu nani ya Isakwisa kumfuatilia naye. Isakwisa tunamshukuru Mungu, tumefika Mowbray tukamkuta nani station commander akawa yuko busy na kwenye kikao, akamwambia nisubirini. Tunarudi kumsubiri ile sehemu ya tukio ya Isakwisa alikuwa anafanya shughuli zake. Bahati nzuri wapelelezi wakawa wamekuja pale pale. Unaona, kuna IPD hao ambao wanawashtaki wazee. Unaona, nikisema IPD yani kama nyumbani labda naweza nikazungumzia labda nini hawa TAKUKURU. Umeona bana, IPD hao ndio wako, yani hao wanawaangalia wazee ufanyaji wao kazi. Kama wakivunja sheria wao ndio wana uwezo wa kuwashtaki wazee, kwa sababu wenyewe wazee kwa wazee Uwezo wakawashtakini wanabebana wenyewe. Naona bwana, isitoshe ndo kama hivi nilivyosema hapo awali. Unaona, kwa hiyo amekuja ametuchukulia maelezo ya kutosha, sawa sawa, swali kwenye mikono yangu mimi. Umeona bwana, na hapo juzi kuisa ndugu yetu Isa Kwisa Atupele, tulishauri lake tulienda kumkabidhi wakili tayari, wakili wa kulipia, na wakili namshukuru Mungu ametuchaji renti 18,000. Kwa hiyo tuko mbioni sasa hivi kuichanga hiyo pesa, tukamkamilishia wakili aweze kuchukua doketi aweze kulipeleka mahakamani mara moja, wale mabwana waweze kwenda kujibu walichokifanya. Unaona bwana, eh? Kwa hiyo namshukuru Mungu, tuliamka asubuhi leo na jopo tukaenda Milatoni hapo kufuatilia kuweza kujua kesi utaratibu unaenda vipi. Tukamkuta na mwandika mashtaka akatuelezea hali halisi ilivyokuwa, akatugia kesi namba na nini na nini. Umeona bwana, kweli ndugu yetu ameuawa, footage inaonyesha. Kwa hiyo pale tukatushamaliza vitu vyote viko kwenye mstari. Tutachukua pale kesho tutaenda kwa kutambua mwili, sababu mwili hatujautambua bado uko hospitali. Kwa hiyo kesho tutaenda na mwandika mashtaka tutautambua, tutamwita privacy investigation wetu ambaye mtu mchunguzaji wetu ule mwili aweza kuupiga picha na kuchukua vielelezo kwamba kitu gani kilichomuua ndugu yetu. Umeona, kwa sababu alipigwa inavyosemekana. Kwa hiyo sehemu alizopigwa mikono, watu waliomshika katika ugomvi nini, kwa hiyo watu wote ile vichukuliwe fingerprint, mwisho wa siku zifanyiwe kazi. Ikishakamilika doketi lipelekwe mahakamani, pale mabwana wanaenda wakajibu. Lingine tulitoka pale Brooklyn, Milatoni tukaenda Mobley kwa ndugu yetu nani ya Isa Kwisa kumfuatilia naye. Isa Kwisa tunamshukuru Mungu, tumefika Mobley tukamkuta nani station commander akawa yuko busy na kwenye kikao, akamwambia nisubirini. Tunarudi kumsubiri ile sehemu ya tukio ya Isa Kwisa alikuwa anafanya shughuli zake. Bahati nzuri wapelelezi wakawa wamekuja pale pale. Unaona, kuna IPD hao ambao wanawashtaki wazee. Unaona, nikisema IPD yani kama nyumbani labda naweza nikazungumzia labda nini hawa TAKUKURU. Unaona bana, IPD hao ndio wako, yani hao wanawaangalia wazee ufanyaji wao kazi. Kama wakivunja sheria wao ndio wana uwezo wa kuwashtaki wazee, kwa sababu wenyewe wazee kwa wazee hauwezi wakawashtakini, wanabebana wenyewe. Unaona bana, isitoshe ndo kama hivi nilivyosema hapo awali. Unaona, kwa hiyo amekuja ametuchukulia maelezo ya kutosha, sawa sawa, swali kwenye mikono yangu mimi. Umeona bana, na hapo juzi kuisa ndugu yetu Isa Kwisa Atupele tulishauri lake tulienda kumkabidhi wakili tayari, wakili wa kulipia, na wakili namshukuru Mungu ametuchaji renti 18,000. Kwa hiyo tuko mbioni sasa hivi kuichanga hiyo pesa, tukamkamilishia wakili aweze kuchukua doketi aweze kulipeleka mahakamani mara moja, wale mabwana waweze kwenda kujibu walichokifanya, na tukiambatanisha na majibu ya mabarua ya dokta vile vile tukianganisha pamoja. Kwa hiyo bila shaka wale mabwana wana kitu wana nani wana lazima kuna kitu cha kujibu, yani wamefanya makosa, wamekiuka sheria. Tulivyoangalia ripoti ya mpelelezi IPD alikuja nayo, ametuonyesha kwamba ndugu yetu alifia pale pale ni saa 6 na dakika 33. Kwa hiyo